Peke yake. Alla tattakhidhu, msijifanyie wakila kwa kumtegemezea mambo yenu min duni, kwa mimi Mungu. Tumesikia bwana wewe, kwa kutegemewa Mungu. Allahu samadu. Qul, waambie watu, huwa huyo mnaambiwa mumwabudu Allahu Mungu, tena ahadu peke yake. Allahu Mungu samadu ndio kukusudiwa na viumbe vyake kumwabudu na kumwomba. Wama umiru, hawakuamrishwa jambo kubwa kabisa watu, illa liyabudu Allah, ila wamwabudu Mungu tu peke yake, mukhlisina lahu dina, wamtakasie taa ya ibada Mungu tu. Hunafaa, watupe dini topotofu. Tumesikia, lakini wapi bwana? Wama yuminu aktharuhum billahi illa wahum mushrikuna, wengi katika watu hawamwamini Mungu ila watatia na ushiriki. Ni ushirikina, kitu ushirikina kabisa. Usijawe na ushirikina bwana, Mungu mmoja tu. Qul huwa Allahu ahad. Kama zamani mimi nasema, zamani kwetu Unguja watu wanajenga majumba, halafu wanapigilia hivi, wanakuimba, wanasema mwambie mama aombe na baba aombe na mie niombe na mwingine aombe, muombe yeye tu Rabbana. Wapigilia nyumba sakafu, Wanapigia nini sakafu? Wanajua bwana, wewe hujui. Kwa kuombwa Mungu tu wanakuimba, mwambie mama aombe na mimi niombe na mwingine aombe, muombe yeye tu Rabbana. Wewe mtu mwingine useme fata la ya Alwi, wewe bibi babake Alawi, mama Alawi, shaka babake Alawi bwana tumbo wako. Unafahamu bwana, ile dua ile wasila ile bado usisome. Hujui ndani yake Kiarabu hicho. Nilikuwa najua ungekimbia mbio bwana ukakuta na leo hatari. Hatari. Baada ya kusema Mungu anamwambia fa anta laha ya ibn Alwi. Wewe ndio mwenyewe Abdalla Hadadi, nani mwingine tumjue mwingine sisi? Fa anta laha ya ibn Alwi faqul ana laha. Nabii bwana mtahlali, nabii wewe ndiye Mungu. Man laha ghairi, nani mwingine? Bi'azmi wa himmati, tufanye azma na hima kutimizia yako, sio kwa mimi Hadadi. Mbona hamtimizi leo Hadhramaut bwana? Uko mimi simeja tena ndio sio bwana. Kasi kwa wapi? Si huko. Bwana hautoshi kabisa. Kwa hiyo unasema Hadadi ndio kufanya mambo yako bwana. Tazama bwana katika wasio utaiona fa anta laha ya ibn Alwi faqul ana laha, jaribu chepesi. Man laha ghairi bi'azmin wa himmati faqad dhaqat al-ahwalu min kulli janibin. Anamsemesha Hadadi alikuwa Hadhramaut. Zimezidi hali zetu Hadadi kila upande. Mgusie bwana Hadadi. Unakubali Islam kusema hayo bwana wewe? Wala khatibika al-amalu min kulli wijhati, na tamaa zetu zimepiga magoti chini yako Hadadi, sio Mungu. Wa ya Ahmadu al-hibru al-mu'azzamu qadruhu wa dhaka ibn Zaini nuru qalbi wa buqlati. Na wewe Ahmad bin Umar bin Zaini ndio nuru ya macho yako, ndio nuru ya moyo wako, nuru ya moyo wako Ahmad bin Zaini, sio Mungu bwana. Allahu nuru samawati al-ardi, Mungu ndio nuru ya mbingu na ardhi. Wewe nuru yako unapata kwa Ahmad bin Zaini. Ndio dua hiyo, si dua bwana. Wadhaka ibn Zaini nuru qalbi wa buqlati, ndio nuru ya moyo wangu, ndio nuru ya macho yangu. Sigaona kwa Ibn Zaini, nisingejua lolote kwa Ibn Zaini. Mungu hana maana. Usisome. Huu ndio ugomvi wetu mkubwa, kupiga kelele juu ya mambo namna haya. Au useme Abubakari bin Salim ndio alojika mbingu. Bwana wangu Abubakari, unakuimba nyimbo yako sio wana banasa nini wako waimbaji wewe nyimbo yako. Leta baby wewe ndio mwimbaji sasa. Anasema baniha mimi ndo nimejenga mbingu. Abubakari bin Salim umejenga mbingu. Wala kusema maskini ya Mungu. Atasema wapi bwana? Watu wametunga nyimbo za uongo kumsingizie bwana. Ndio sio. Atasema anasema baniha si ardhi. Mungu aseme badiu samawati wal ardi, Mungu ndio aliumba mbingu na ardhi bila ya ruwaza. Badia kazua mwenyewe Mungu, hakumwiga mtu. Kafanya nani Mirsali, Mungu kaiga. Msingizia ndio uongo.
Usisome bwana, usiitikie. Alikuwa ni malwali wali ha ina kwa muradi wa ni malwali wali wa basi wali unadiwa basi.
Nakwambia mara nyingi kwamba ile lugha sio ile lugha hapa.
Tunafahamu Qur'ani bwana na hadithi za Mtume, tusifahamu maneno hayo. Ndio. Yaani basi tuambie sema mwenyewe peke yake anajua, yaani kutuambia sijulikani. Ndio sio. Usikubali bwana wewe. Utagumu hatarini bwana kusema Abubakar Salim ndio alijenga mbingu, ndio alijenga ardhi, au nani Abdul Qadir Jilani Kaaba inamzunguka yeye baada ya kuwa Kaaba inazungukwa na watu. Wal yatawafu bil baiti al-atiqi. Kila Islamu mwenzaji akaizunguka Kaaba. Asema Kaaba ikimzunguka Abdul Qadir Jilani. Sema tu. Hiyo mikati inakuwa nakatwa watu kwenye miraji yako utakuwa. Mungu aseme wewe bwana kaizunguka Kaaba, useme Kaaba inamzunguka Abdul Qadir. Vile vile nyimbo yao leta baby, wewe ndio mwimbaji. Usemaje? Ana nini? Sasa saba sio nini lete bwana. Sio kuimba uko hapo uimbaji wenyewe. Inshallah basi nimeshasahau nyimbo yenu. Basi haya. Anajua Kaaba saba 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 inazunguka mimi Kaaba. Wewe bwana binadamu, wewe Islamu wewe. Waliyatawafu bil bait al-atiq, waizunguke nyumba tukufu hii mara saba kuadhimisha Mungu. Wewe useme nyumba hiyo inamzunguka Abdul Qadir, sisi kwa maskini ya mko. Yuko wapi mwenyewe? Hayuko bwana. Asiko hapo utampatika chochote. Wale watu wao wanatunga tunga hivi ili kujifutia wao chakula. Kwa huko kaumba mbingu wala lazima vitu vyote hapo yeye kaumba mbingu huyo. Bismillah, tumesikia bwana inshallah. Mtu asiseme bwana wakati umepita bure, haujapita bure inshallah. Muhimu mambo yote aqida bwana. Aqida iwe sawa sawa bwana. Ikiwa si hakuna Uislamu, kazi ya bure.